Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuposti kwa mara ya kwanza kabisa toka Zuchu aweze kufuta kuachieve by the way posti zake zote kwenye akaunti yake Instagram. Rasmi alibakiza posti tatu tu, so rasmi ameposti leo. Ameposti leo na ameposti wakati wa jioni hivi. Unaona bwana, picha zake 8 katika mwonekano fulani mzuri kama ambavyo unamuona katika kijitaiti fulani hivi, katika kijitaiti fulani hivi amependeza, au sio? Amependeza bwana. Unajua unapokuwa msanii lazima ubadilike badilike, watu wasikukalili kwamba wewe ni mtu ambaye waga unavaa hivi, kwamba ukionekana hivyo huyo ni Zuchu, kila ukionekana muonekano fulani huyo ni Zuchu. So ya amependeza kama ambavyo tunamuona. Na hapa Zuchu baada ya kuwa ameposti amekuja, by the way, wimbo ambao kauambatanisha pia kwenye hii posti yake ni wimbo wa I don't care. Manake sijali. Huu ni kama pia wimbo ambao kautumia pia kuhusiana na varangati ambalo linaendelea. Maneno yamekuwa ni mengi sana. Zuchu anasema hajali wala nini. Komenti za watu ni nyingi, ameposti alafu akuandika chochote kila, amewaachia waja ndo wazungumze. Huyu akaja akasema aliyekubania tight aendi mbinguni. Tight ya Zuchu inaonekana kama imebanwa, kwa sababu kwamba hii ndo maana halisi ya adui zako wanakufuatilia sana. Yaani kama ulikuwa unangoja tu aposti ili uje comment upuzi. Anasema na unavailable kushinda hata shabiki zake. Huyu akaja akasema pia kwamba watu mnaona nilikuwa hata sijaona isee kama tight imebanwa. Akasema kwamba inaonekana waziwazi kabisa. Kwa sababu kwamba hii ni kasheshe, adui tena umepaniki sana. Yaani ulikuwa ushaandaa kabisa kwamba ulikuwa ushaandaa kabisa comment. Angalia kuangalia nani uruke naye. Relax, anasema mimi shabiki lialia wa Zuchu mbona. Huyu akaja akasema kwamba imebidi nikurudie kuangalia kwamba imebidi nikarudie kuangalia upya. Aisee, watu mna macho aisee, tight imebanwa. Akaza kwamba nilikuwa naitafuta hii comment, nikajua watu hamjaona. Kwa sababu kwamba wewe unamjua adui wa Zuchu au domo lako ndo limevunda, umeamua kwamba domo lako ndo limevunda, umeamua kulifunua. Anasema jamani, mtu asikomenti wakati kitu kinaonekana kabisa tight imebanwa. Huyu akaja akasema yani mtu akisema ukweli ni adui. Anasema kwamba usipoambiwa ukweli utajuaje kama umekosea au umepatia maidia. Huyu akaja akasema sema Zuchu bwana ni mrembo, tumpeni likes zake hapa. Kwa sasa kwamba hebu kwenda huko. Sasa akasema kwamba aende wapi kama haumpendi au unafanya nini hapa? Huyu akasema kwamba sasa kumpenda na ukweli wapi na wapi. Kwa sasa kwamba we anasema kwamba warembo wakiona hii comment watakuona we ni wa ajabu sana. Zuchu hata sio mrembo. Akasema kwamba du, anasema kwamba hakuna ulichomzidi na huo urembo wako Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba ila walioanza kuona tight imebanwa ndo wamefanya wengine turudi kuangalia tena picha. Huyu akaja akasema kwamba ila anayemvalishaga Zuchu bwana ipo siku atanyongwa. Hiyo tight ya Violet alafu ikabanwa. Huyu akaja akasema tajiri jamani, kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii comment. Kwa sababu kwamba yes, you don't care. Ila hicho kitaiti ndo kwamba na huto to heals hapana ise. Huyu akaja akasema pia kwamba mtakoma, kwa sababu kwamba njoo usome comment, ila hii dunia bwana ina wazimu tu. Akasema kwamba hizo vidole vya miguuni sasa umeviona pia, kwa sababu kwamba ila watu hebu mwacheni bwana. Mondi kasema avae hivyo. Kwa sababu kwamba nashukuru kwamba nashukuru umemwambia. Akasema kwamba halafu kakibana akashindwa hata kukata nyama za ndani. Anasema kwamba sijui ana mpango wa kurudia tena hako kataiti akinenepa. Da, watu wanamshambulia kweli Zuchu hapa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba sijataja mtu lakini kwa sababu kwamba sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba ni short Zuchu hajuagi kuvaa. Kwa sababu kwamba da Zuchu kamodoa tight wazee. Huyu akasema kwamba nimecheka kweli kweli, nilikuwa naitafuta hii comment. Kwa sababu kwamba si ndio lakini kwa sababu kwamba usitugombanishe na kipenzi changu Zuchu. Kwa sababu kwamba kama enzi za shule mwaka 2011 watu walikuwa wanamodoa hivyo track za shule. Kwa sababu kwamba kama uelewi kinachoendelea gonga like hapa. Kwa sababu kwamba hatuelewi wapi na wapi. Haki mashabiki tu ni kusapoti mziki basi. Akasema kwamba hakuna kipya. Kwa sababu kwamba ustaa ndo unao, kwamba ustaa ndio unao, tatizo nyashi sasa huna. Akasema kwamba sio muhimu, kwa sababu kwamba nyashi ukiwa nayo wewe inatosha. Kwa sababu kwamba ni muhimu bwana, acheni kumpamba pasipo pambika. Kwa sababu kwamba kama kwa nini mnamsemea Zuchu kuhusu tight? Anasema kwani kuna mtu haioni tight yake au vipi, inatosha. Yakasema kwamba tight imebanwa fulani, kwa sababu kwamba watu wanaona isee. Yakasema kwamba ndugu kama looks ya bukta. Yakaja akasema pia kwamba Zuchu wangu leo umeniua isee. Hewe akaja akasema kwamba mazishi wapi? Kwa sababu kwamba Zura my superstar, Zuchu wangu my Zuchu, nakupenda sana Zuchu. Kwa sababu kwamba anyway kila mtu aishi maisha yake, alafu akacheka. Kwa sababu kwamba the one and only Queen Zuchu, love you so much. Kwa sababu kwamba last born wa mama, kama umeamini Zuchu ni mtoto wa mwaka 2000, like ziwe hapa. Kwa sababu kwamba mdori wa taifa forever Zuchu my sister, ila fundi Michael kacheka.